Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kutoka ama katika michuano yao ambayo inaendelea kwa sasa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine michuano imefikia stage nzuri kwa sasa. Tayari tumeshazipata zile timu 8 ambazo zimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo timu hizi 8 ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, Mnyama Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, Esperance Sportive Tunis kutokea Tunisia na Young Africans kutokea Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hivyo ndivyo vilabu 8 ambavyo vimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Na robo fainali hii tunaona kwa upande mwingine mechi za kwanza zinatarajiwa kuchezwa kuanzia tarehe 29, 30 na 31 ya mwezi huu Machi. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia draw kamili ya kuweza kuzipata zile timu ambazo zitakwenda kucheza robo fainali itafanyika pale Cairo nchini Misri katika makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Draw hii inatarajiwa kufanyika tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Sasa kwa upande mwingine tumeshuhudia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika wachezaji wengi walipata nafasi za kucheza, na tunashuhudia kwa upande mwingine michuano hii mara baada ya kumalizika hatua ya makundi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kumtangaza mchezaji ambaye alikuwa bora katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Fahamu kwa upande mwingine ni wachezaji wengi ambao walipata nafasi ya kucheza group stage, lakini habari njema ni kwamba mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club raia wa Ivory Coast Pacome Zouzoua Theodore ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023 2024. Hakika ni habari njema kwa klabu ya soka ya Yanga nchi ya Tanzania kwa jinsi ambavyo tumeweza kumpata mchezaji bora katika group stage ambaye ni Pacome Zouzoua. Sote tunafahamu ubora wa Pacome Zouzoua ambao ameweza kuonyesha katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza mechi za group stage. Ngoja tukupe takwimu za Pacome Zouzoua ambazo zimeweza kumfanya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa group stage ligi ya mabingwa barani Afrika. Takwimu za Pacome Zouzoua zinaonyesha kwamba mchezaji huyu amecheza mechi 6, yani mechi zote za hatua ya makundi, na ana wastani wa dakika 88 katika mechi zote hizi 6 ambazo amecheza. Basi kwa upande mwingine ameingia katika kikosi bora cha wiki mara mbili. Pacome Zouzoua amefunga magoli 3 huku mchezaji huyu akikosa nafasi 2 za wazi, lakini ametengeneza pasi moja ya goli, kwa maana kwamba assist. Kwa hiyo amehusika katika magoli 4 kati ya magoli 9 ambayo Yanga wamefunga katika hatua ya group stage. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa na skills nyingi, na tumemshuhudia Pacome Zouzoua akiwa katika kiwango bora na kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kuweza kutinga hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, CAF wameweza kumtangaza Pacome Zouzoua kuwa mchezaji wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezaji bora ni Pacome Zouzoua. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora katika group stage, Pacome Zouzoua ameweza kuandika hivi: Best player in the CAF Champions League pool stage. Thank you everyone for your prayers and support. Work continues. Meet up for shift, the strong is God. Come on. Hapa akimaanisha kwamba Pacome Zouzoua ndiye mchezaji bora katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Akawashukuru watu wote kwa maombi ambao wanamwombea na sapoti kubwa ambayo wanampatia. Kwa hiyo huyo ni Pacome Zouzoua akishukuru kwa kile ambacho ameweza kukipata mara baada ya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.